Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz na watoto wa Zari the Boss Lady, yani kina Pito. Moja ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu, ameposti video ya Zari the Boss Lady. Video hiyo baada ya kuiposti amekuja akatia neno lake akizungumza kuhusiana na familia hii, akimhusisha Diamond Platnumz na watoto hawa wa Zari the Boss Lady kina Pito. Mange alikuja akaanza kwa kuandika moja ya ujumbe akisema ya kwamba Zari anasema watoto wake wale wakubwa wa kiume wataanza maisha yao binafsi mwaka ujao. Pia Zari kajibu kuhusu ile video iliyotrendi akiwa na Diamond Platnumz. Nadhani video hiyo mnaikumbuka. Amesema yeye na Diamond wakionekana pamoja sio kwamba wanataka kurudiana, ni wazazi na pia ni marafiki. Yeye na Diamond. Baada ya kuonekana video hiyo, wadau waliongea mambo mengi sana. Lakini Zari the Boss Lady anadai ya kwamba wakionekana ni wazazi na pia ni marafiki. Mange akamalizia kwa kusema kwamba mimi nipo namwangalia, sijui macho yangu hayaoni vizuri. Mimi nipo namwangalia Zari, sijui macho yangu hayaoni vizuri. Zari imebaki kidogo tu atafanana na Michael Jackson. Unaambiwa Zari the Boss Lady imebaki kidogo tu, kidunchu, atafanana na Michael Jackson. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
One, we saw a video trending of you trying to talk to your boys about the parking and stuff. Are you still fighting about the parking?
It's so funny about the parking in my yard, but hopefully my boys need to move out next year. I mean, they've got their own apartments, they've got cars.
Mm.
They need to go. They just need to go.
Yeah. Mm.
Yeah, so hopefully that will be sorted next year.
Maybe roughly how many cars do you have in total?
Nah, I a lot.
And
I have a lot in SA and a lot in Uganda.
Because I have a show called The Celeb Ride, and I would really love to fly to SA and come and do an episode.
Yeah. Yeah, come to Uganda, come to SA. I've got a lot of rides.
mm-hmm.
Yeah.
Yeah, thank you.
And then
Yeah.
Actually, there's a video you did yesterday, you and Diamond, and people are like, so you guys, you come back together.
Yeah.
Maybe is that possibility of coming back to?
it's like there's a sparkle.
Diamond is always going to be the father of my kids.
For sure.
Like, we're not going to argue about that. He's always going to be the father of my kids. We're friends.
Mm.
We're not bitter exes. We talk. You know, he's someone I can call for something. He's someone who can call me. So there isn't like bad blood.
Mm.
So when you see me with him, it's not like, oh, they're going to get back together. We are friends. We're parents.
Yes.
We're friends.
Mm.
There's no bad blood between me and Diamond. It's all good.
Mm-hmm.
Yeah.
How's
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo na ujumbe huu wa Zari na ujumbe huu wa Mange wa Kimambi kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zarina ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na vijana wake kina Pito kwamba mwakani watayaanza maisha yao, lakini amekuja akatoa ufafanuzi kuhusiana na video ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha yeye akizungumza na Diamond Platnumz, akizungumza na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Anakuambia kwamba ni marafiki pia ni wazazi. Kwa hiyo mkiwaona tusianze kujaji kwamba Zari the Boss Lady bado anampenda Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady sijui hiki na hiki anamtamani na mambo mengine, sijui mara wamepashana viporo. Hayo yote Zari the Boss Lady anakuambia hayawezi kutokea kwa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mi mwenyewe nilivyoiona nikajua ni Michael Jackson. Ila siku hizi amekuwa mbaya sana, sijui anaelekea wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui mbona nimemwona Zari ana enjoy tu eti. Zari ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zarina hapo filter hajaweka, ndo maana mnamuona hivyo na kumjudge. Akiweka filter tu social media zote zitafanya place. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabadilika sana na kawa mbaya, sijui kwa sababu gani jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani MJ kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazi zile dimples kazipeleka wapi? Unaambiwa zile dimples Zari the Boss Lady amezipeleka wapi?
Zari amebadilika sana. Zari amekuwa mtu tofauti, amekuwa mtu tofauti sana. Zarina amekuwa ni mtu ambaye haeleweki. Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, sijui ni kwa nini. Walimwengu wameandika maoni yao. Mashabiki wengi wamekuwa wakimpigia kelele sana Zari, ni kwamba umri umeenda, na kweli Zari the Boss Lady umri wake umeenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba filta mpya imezagaa TikTok, kila mtu ni mzee. Filta mpya imezagaa TikTok, kila mtu ni mzee. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema da, mbona Zari amekuwa mbovu sana, bora Diamond Platnumz alijibakia zake kwa Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba surgery zimezidi sasa, dada umezungumza, ataenda kufanya surgery tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ni miwani, sio sura. Miwani ndio imembadilisha Zari. Bosi wetu Zari the Boss ni mzuri, samahani lakini. Umeambiwa huenda miwani hiyo aliyoivaa ndio imemfanya abadilike hivyo, lakini Zari the Boss atabaki kuwa ni mrembo tu. Zari the Boss atabaki kuwa ni mzuri tu, hata tuseme nini. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.